Bwana huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao akiwasili katika viwanja hivi vya Nangwanda Sijaona. Amewasili kwa ajili ya kuja kufanya mambo ya sound check. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko mkoani Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival, na kama mnavyoona hili ndio jukwaa ambalo Diamond Platnumz anatarajia kutumbuiza hapa kesho akiambatana na wasanii wengi sana ambao wamekuja kushiriki hii Wasafi Festival. Na Diamond Platnumz kama mnavyomuona anaelekeza hapa namna jukwaa ambavyo lilitakiwa liwe, lakini Diamond Platnumz anaonekana hajaridhika jinsi upambaji ama jukwaa lilivyokaa. Ndio maana unaona kama hivi anaelezea namna gani jukwaa lilitakiwa likae, na unafahamu kabisa kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa na unafahamu kabisa kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz kuja kupiga show yake ya Wasafi Festival mkoani Mtwara. Hapa ndipo alipotoka mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alikuwepo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na baadaye mambo yalienda kombo, Harmonize na Diamond Platnumz waliparangana na baadaye Diamond Platnumz akaendelea kufanya harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mwanamuziki Harmonize na yeye anaendelea kufanya harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz Simba Babalao amekuja nyumbani kabisa kwa mwanamuziki Harmonize, japo watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba haitatokea Diamond Platnumz kuja mkoani Mtwara kwa ajili ya kupiga show, lakini Diamond Platnumz Simba Babalao anasema kwamba Mtwara ni nyumbani, kwa hiyo ni vyema kupitia Wasafi Festival basi ampate mwanamuziki mwingine kutoka hapa hapa Mtwara Tanzania, kama alivyopatikana mwanamuziki Harmonize. Diamond Platnumz anasema kwamba Mtwara ni mkoa ambao una vipaji vingi sana, vijana wanajua muziki kama Harmonize, wengi mnamfahamu sasa hivi. Harmonize amekuwa maarufu kweli kweli kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama mnavyoona hivi Diamond Platnumz akiangalia namna gani jukwaa lilivyokaa, lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba kesho mambo huenda akawa ni mazuri kweli kweli hapa mkoani Mtwara Tanzania. Kama mnavyoona hivi jukwaa limependeza kweli kweli, jukwaa limependeza kweli kweli, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ametokelezea kinyamwezi kweli kweli kwa ajili ya kukagua jukwaa jinsi gani linavyopendeza. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz Simba Babalao ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ameishiwa ama amepinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba hajapinduliwa na Harmonize, na ndio maana Diamond Platnumz amekuja mkoani Mtwara kwa ajili ya kukiwasha ama kukinukisha kabisa Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa imedondoka Mtwara Tanzania, sehemu ambayo Harmonize alitoka. Na Diamond Platnumz anasema kwamba atakavyoondoka Mtwara lazima aondoke na kipaji kipya, lazima aondoke na kipaji kipya, kipaji cha mwanamuziki mwingine wa Kimakonde kama Harmonize. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz kwamba hawezi kuondoka Mtwara bila kipaji kipya cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, yani mwanamuziki mwingine atoke Mtwara aende akajiunge na lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ni WCB. Lakini pia jana mwanamuziki Diamond Platnumz aliwafanyia surprise kweli kweli mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, wakazi wa Mtwara, Hasa wale madereva bodaboda. Diamond Platnumz aliwajazia mafuta madereva bodaboda wa hapa mkoani Mtwara, na anasema kwamba wakazi wa Mtwara na vitongoji vyake watarajie kuenjoy kweli kweli show ambayo inakwenda kufanyika hapa kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2023. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba enzi zile wakati anaanza mziki wa Bongo Flava Tanzania, Mtwara ndio mkoa wa kwanza kabisa Diamond Platnumz alikuja kupiga show yake Mtwara. Kwa hiyo unafahamu kabisa kwamba alikuja kupiga show Mtwara. Kwa hiyo hii ni mara ya pili Diamond Platnumz kuja kupiga show Mtwara. Unafahamu kabisa yeye ndo alizungumza. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanakwenda kufanyika hapa, na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz nadhani wanamtwara wategemee mambo mazuri kweli kweli kutoka kwa Diamond Platnumz. Bila shaka mashabiki wa Diamond Platnumz kutoka mkoani Mtwara wamemisi kweli kweli kuona Diamond Platnumz akikiwasha jukwani, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba juzi kati mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma moja inaitwa Achi ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Koffi Olomide. Kwa hiyo ngoma ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara, wakazi wa Nangwanda, wakazi wa Mtwara, kwa hiyo wakazi wa Mtwara kwa mara ya kwanza kabisa wanakwenda kuimbiwa ngoma ya Achi ya mwanamuziki Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Achi inakwenda kuimbwa na Ngwanda Sijaona kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mbosso. Mbosso anasema kwamba kiukweli Mnyamwezi huyo Diamond Platnumz ametokelezea kweli kweli, huenda mambo yakawa ni mazuri kweli kweli kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2023 Diamond Platnumz kwenda kukiwasha kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona nyumbani kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Zuchu. Zuchu anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni vyema ukawanogesha, ni vyema ukawafurahisha wakazi wote wa Mtwara kupitia ngoma yako ya Shu ambayo umeimba na mwanamuziki kutoka Nigeria pale. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara watarajie kabisa kuona Mnyamwezi kutoka Tandale, Asaki wa Tandale, Dar es Salaam Tanzania, akikinukisha ndani ya viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara Tanzania. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kwenda kuja Mtwara kupiga Wasafi Festival? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia unazungumziaje unyamwezi huo wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao?